Lakini ndugu zangu, ningependa kidogo, pamoja na kwamba leo ni swala la budget, lakini niseme kidogo juu ya harakati ambazo tunazifanya. Cha kwanza ni kweli kwamba leo kumetokea mgomo. Kumetokea mgomo wa daladala. Japo hazijagoma zote, lakini zipo ambazo zimegoma. Na mgomo huo ilikuwa ufanye wiki iliyopita, lakini walipokuja tukafanya mazungumzo na tukawaomba na wakasitisha ule mgomo. Kwanza kabla ya kuendelea, nitumie nafasi hii kuwaomba ndugu zetu madereva wa daladala wanaponisikia na vyombo hivi naamini vinachukua hapa vitapeleka huko, niwaombe wasitishe mgomo wao, waendelee na kazi zao kama kawaida. Lakini ni kweli kwamba tukiri kwamba kumekuwa na mwingiliano mkubwa baina ya bajaji na watu wa daladala, kiasi kwamba sasa biashara ya daladala kwenye eneo letu la halmashauri ya manispaa ya Iringa imekuwa ni biashara changamoto kubwa sana. Wanalalamikia kwamba wao wanalipa leseni, wanalalamikia kwamba wao wanalipa tozo mbalimbali hapa kwenye halmashauri, wanalalamikia kwamba wana tozo mbalimbali kwenye serikali, lakini hata hivyo bado watu wa bajaji wanaingia katika maeneo ambayo hawapaswi kuingia, ambao wanapaswa kwenda watu wa daladala. Sisi kama halmashauri tayari tumeshachukua hatua. Kama tutakumbuka ndugu zangu, ukiacha vikao vya kibaraza, lakini vikao vya watu wenyewe wa daladala pamoja na watu wa bajaji tumefanya vikao zaidi ya 10 tukijaribu kulitatua hili jambo. Lakini na sisi kama halmashauri kupitia vikao vyetu hapa vya halmashauri tulifanya kikao vya kibaraza kwa kuwaita pia wale wadau, tukapanga taratibu, tukapanga njia ambazo watu wa daladala wanatakiwa kupita, njia ambazo watu wa bajaji wanatakiwa kupita, na tukawaita kwa kuwawasilishia hapa na tukakubaliana, na ikawa kauli yetu wote kwa pamoja. Tulipanga njia za kwenda bajaji, tulipanga njia za kwenda daladala. Lakini hiyo haitoshi, vijana wa bajaji wakatuletea malalamiko baadhi ya maeneo ambayo wao wanadhani kwamba njia hizo hazifai kupita. Kwa kuzani huko, sisi tukafanya matengenezo ya barabara kwa kupitia vikao vyetu kama baraza la madiwani. Kama ambavyo tunajua sasa hivi vikao, ujenzi wa mabarabara huko ni lazima vikao vyake vifanyike na baraza hili la madiwani. Walipokuja hapa tulipoona changamoto hiyo, tukaitana na watu wa TARURA mwanzoni, tukaanza kufanya ujenzi wa maeneo ambayo wao wanayalalamikia. Eneo la kwanza ambao msimu uliopita walikuwa wanalalamikia ni hili eneo la nyuma ya Umusalama, njia ya Mama Siovela. Tukaazimia kwamba njia ile lazima tutengeneze barabara ya lami, na mpaka sasa napoongea tumetengeneza barabara ya lami katika eneo lile. Lakini eneo lingine ambalo lilikuwa changamoto ilikuwa ni mlima wa Kihodombi, ile njia ya kushuka Kihodombi, kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya njia ambazo tumelazimisha wapite. Tumekubaliana, sio tumekubaliana wapite. Lakini na njia ile nayo tukaamua kuchukua hatua, tukakaa na watu wa TARURA hapa, tukaitana nao, tukafanya kikao na tukaweka maazimio kwamba njia ile ni lazima ipitiwe na lami. Lakini hiyo haitoshi, walikuwa wanalalamikia mzunguko wa njia ya kule kwa mkuu wa wilaya, lakini wana Iringa mtakuwa mashahidi, ukienda sasa kutokea zizi la ng'ombe unazunguka kote, imewekwa lami. Kwa hiyo tulikubali kufanya hivyo kwa kuzingatia kwamba vijana wa bajaji vyombo vyao pia vinatakiwa kuwa salama, na wanatakiwa wafanye kazi kwenye eneo ambalo zuri. Kwa hiyo sisi kama halmashauri tumechukua jitihada za kufanya kwa maeneo mengi ambayo tumekubaliana nao, tumejitahidi kufanya hivyo na bado tunaendelea kulami. Lakini hiyo haitoshi, tulipitisha pia lami kwenye eneo la nyuma ya benki ya Mshindo, kwa sababu eneo hilo pia tuliamua wapite na lilikuwa linalalamikiwa. Tukachukua hatua za kuhakikisha eneo lile pia tunapitisha lami. Kwa mimi sasa niseme kwa niaba ya na pia kwenye maeneo ya Mtwivila walikuwa wanalalamikia njia za Mtwivila, nazo tukachukua initiative ya kuhakikisha kwamba tunapeleka lami katika eneo la Mtwivila. Kila pale ambapo wenzetu wa TARURA wanakuja hapa ili tujadili lami, tumekuwa eneo la kwanza ambalo tunaangalia ni eneo ambalo tunaona wenzetu wa bajaji wanapata kero. Kwa hiyo tumejitahidi kwa kweli kufanya Kwa kiwango kikubwa sana yale ambayo wao walikuwa wanahitajia tuyafanye ili waweze kupita kwenye njia hizo. Lakini kwa kweli inasikitisha, vijana wa bajaji bado wamekuwa watu wa kuvunja sheria. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kama baraza hili la halmashauri ya manispaa ya Iringa kutamka kwamba, kuomba na kueleza kwamba tungependa na tungewaambia vijana wa bajaji waanze kufata taratibu kama ambavyo tumekubaliana. Tulikubaliana kwenye vikao, tumejenga barabara walizokuwa wanazihitaji, na Iringa ni sehemu pekee ambayo vijana wa bajaji walikuja kulalamika hapa, lakini tukakubali na kuwapa stendi. Takumbuka tulikuwa na stendi yetu ya daladala ambayo ilikuwa ni katikati ya mji hapo miongoni, lakini kwa hoja na tukathamini mchango wao, tukawaambia basi mtakuwa mnakaa hapo, tukaziondoa daladala kupeleka stendi kuu, tukawapa kituo kile ili wao wawe wanaweza kupatikana pale. Lakini hiyo haitoshi, tukakubali kufunga njia ya barabara mbili, tukawapa eneo waweze kufanyia kugeuza hapo kama kituo chao. Lakini bado wanaleta vurugu, hilo niseme wazi, wanaingia kwenye stendi yetu ya mkoa, jambo ambalo linasababisha vurugu kubwa na madereva wa daladala. Kwa hiyo tuseme kuanzia sasa tuwaombe wafate sheria, na wao wamekuwa wakitumia njia zisizo sahihi. Tunapotoa maamuzi kama halmashauri, wamekuwa wakienda kwenye vyombo vingine kushtaki. Sasa niwakumbushe na vyombo vingine vilivyopo kwenye halmashauri yetu ya manispaa ya Iringa, vikiwa vikubwa kwetu ama vidogo kwetu, sisi baraza la halmashauri, sisi halmashauri, sisi baraza tumepewa mamlaka kisheria. Sisi tunapewa mamlaka kisheria. Kwa hiyo vyombo vingine vinapotaka kujaribu kuliingilia hili jambo, wafahamu kwamba sisi ni mamlaka na tunafanya haya mambo sio kwa sababu ya kujitakia, kwa sababu taratibu zinataka tufanye hivyo. Kwa hiyo niseme kwamba leo tunatoa kauli kwamba tulishafanya jitihada. Kwa hiyo vijana wa bajaji wafuate taratibu, na nitumie nafasi hii kuagiza kitengo cha sheria. Mwanasheria, najua unanisikia, afisa biashara mnanisikia, mwende mkakamate bajaji zote zinazovunja sheria. Hili hatuwezi kuendelea kulinyamazia, kwa sababu ndugu zangu wananchi ambao mko humu ndani, tuna hatari kubwa sana kwenye masuala ya ukatili wa watoto zetu. Daladala kwa kiwango kikubwa sana zinasaidia kubeba watoto zetu wanaoenda mashuleni asubuhi, wanaorudi mashuleni jioni. Jamii na hali halisi iliyopo kwenye jamii sasa, hatuwezi tukaacha watoto zetu wawe wanabebwa na dereva bajaji mmoja mmoja kurudishwa majumbani kwao. Hali ni hatari. Tulipitisha azimio hapa na tukamwagiza mkurugenzi, na natumai katekeleza kwamba kuanzia leo basi school bus zote wahakikishe kwamba ndani ya school bus kuna mtumishi wa kike, matron ama mwalimu, kwa ajili ya kuwalinda watoto zetu. Sasa kwa zile, hiyo ni kwa school bus, hawezi kupatikana mtu wa kuwa anapanda bajaji kwa ajili ya kuwalinda watoto zetu. Tunatambua kwamba bajaji zina mchango mkubwa kwenye halmashauri yetu. Tunatambua kwamba bajaji ndio teksi zetu kwa sasa, ndio taksi zinawabeba watu, zinabeba wagonjwa, lakini hatuwezi kuacha wavunje sheria. Kwa hiyo hili tunaagiza mwanasheria, afisa habari huko hapa, mkurugenzi, yani sisi tungehitaji kuona hatua zinachukuliwa. Na waheshimiwa madiwani, hili ni azimio letu. Sitakubaliana na diwani yoyote atakayekuja ofisini kwangu kuniambia tumwachie dereva bajaji. Na mkurugenzi, usimpokee diwani yoyote isipokuwa kaja kwangu. Yoyote. Usimpokee diwani yoyote wala afisa yoyote Yaani swala la bajaji kwa sasa litakuwa chini ya ofisi ya mstahiki meya. Kwa hiyo baraza hili limenipa mamlaka, mkurugenzi, wewe ndio mtendaji, lakini siwezi kuacha heshima ya halmashauri ikachafuka. Kwa hiyo hakuna kuachia bajaji, wakamatwe na wafate utaratibu. Najua wanaonisikia hawatapenda madereva bajaji, lakini hatuwezi kuiacha halmashauri ikawa na kila mtu anajiamulia kwa kila lile